Mkoa wa Dodoma matatu panda. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu
Ndio msingi wa mafanikio yetu.
Msingi wa mafanikio yetu.
Nidhamu, haki, weledi na uadilifu.
Katika kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto, Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma limepanga kutoa elimu ya jinsia kwenye vyombo vya usafiri, shuleni na vijiweni. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Martin Otieno amesema maeneo hayo ni muhimu kwa sababu yapo karibu zaidi na jamii ambazo matukio mengi ya ukatili yamekuwa yakiripotiwa. Kamanda Otieno amesema hayo leo Ijumaa Novemba 25 mwaka 2022 jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari.
Ndugu wanahabari, habarini za asubuhi. Tumeitana kama ambavyo mnafahamu kwamba duniani kote kuna kuwaga na zile siku 16 za kupinga ukatili duniani, na sisi Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma kama sehemu ya wanajamii tumepanga mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunajumuika na wenzetu katika kufanikisha zile siku 16 ambazo huwa zinaadhimishwa kidunia. Kwa hiyo kwa ujumla, Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma tumeendelea kuimarisha ulinzi na usalama ikiwa ni pamoja na kupambana na makosa mbalimbali ya ukatili wa kijinsia na watoto ili kupunguza au kuyatokomeza kabisa. Kutokana na kwamba mpaka sasa licha ya jitihada ambazo zimekuwa zikifanyika kupunguza makosa hayo, lakini vitendo hivyo bado vimekuwa vikiongezeka katika jamii zetu. Kama ilivyo katika jamii nyingine duniani ambazo tatizo hili za ukatili lipo, na lakini pia takwimu zimekuwa zikionyesha kwamba mambo hayo ya ukatili hutekelezwa kwa njia mbalimbali kama ambavyo nitazizungumza hapa. Kwanza kabisa kuna ukatili wa kingono kama kubaka, kulawiti, kuzini maharimu na kadhalika, lakini pia kuna ukatili wa kiuchumi kama kumzuia mwanamke kurithi mali, kupora, lakini pia kutomshirikisha mwanamke katika mipango mbalimbali kama vile ya budget, familia, lakini pia kutelekeza familia. Lakini pia kuna ukatili wa kisaikolojia kama kutumia lugha za matusi, mashambulio ya aibu yanayofanyika kwa ishara, sauti au kumshika mwanamke bila ridhaa yake. Lakini pia kuna ukatili wa kimwili kama kipigo, mashambulio, kukoketa, kuua, kuchoma moto, lakini pamoja na matatizo mengine kama hayo. Kutokana na vitendo hivyo basi kushamiri duniani kote, Umoja wa Mataifa ulichagua siku hizi 16 kuanzia Novemba 25 mpaka Disemba 10 kila mwaka ziwe ni siku ya kampeni maalum ya kupinga ukatili dhidi ya wanawake zinazojumuisha matukio mbalimbali kama ifuatavyo. Tarehe 29 Novemba ni siku ya utetezi wa haki za wanawake kwa maana Women's Defenders Day, na hii nayo hufanyika kila mwaka tarehe 29 mwezi wa 11. Lakini pia tarehe 1 Disemba ni siku ya ukimwi duniani, lakini tarehe 3 Disemba pia ni siku ya walemavu duniani. Tarehe 6 Disemba ni siku ya kumbukumbu ya mauaji ya wanawake 14. Na mauaji haya yalifanyika kule Canada ambapo wanafunzi wa kozi ya uhandisi wapatao 14 waliuawa na muuaji mmoja ambaye alijulikana kwa jina la Mark Lipin, ambapo alitekeleza mauaji hayo huku akitoa maneno yenye kuonyesha kuwachukia wanawake na wanaharakati wanawake. Lakini pia tarehe 10 Disemba ndio inakuwa ni siku za haki za binadamu na ndio kilele cha maadhimisho hayo ya siku 16 za kupinga ukatili duniani. Sisi Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma kupitia mtandao wa polisi wanawake Dodoma, lakini pia kwa kushirikiana na dawati la jinsia na watoto makao makuu ya Jeshi la Polisi Dodoma, tumejipanga kushiriki katika kampeni hizi za siku 16 kupinga ukatili kwa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza kabisa tumejipanga kutoa elimu kuhusu masuala ya ukatili kwa wanawake maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dodoma, lakini pia tutafanya mikutano mbalimbali mashuleni, vijiweni na katika nyumba za ibada. Tutafanya pia mikutano katika vyombo vya usafiri, tutatoa elimu, lakini pia tutatembelea vituo vya kulelea watoto wenye uhitaji katika mkoa wetu wa Dodoma. Lakini pia tutafanya mashirikiano na wenzetu wa shirika la vyama vya watu wanaoishi na ulemavu kwa maana ya SHIVYAWATA kwenye kongamano ambalo kimkoa litafanyika wilayani Mpwapwa tarehe 3 mwezi wa 12, ambapo mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Dodoma kwa kushirikiana na dawati la jinsia makao makuu ya polisi Dodoma pamoja na shughuli nyingine tumeandaa pia mchapalo ambao tutafanya pamoja na wenzetu hawa ambao wanaishi na ulemavu. Lakini pia na nyinyi waandishi habari tunawakaribisha katika mchapalo huo kwa maana ya cocktail party. Lakini pia tumepanga kuwatembelea na kutoa misaada ya kibinadamu kwa wahitaji kwenye vituo mbalimbali katika mkoa wetu huu wa Dodoma. Lakini pia tumeamua kufanya siku ya familia salama ambapo tutawaalika wazazi na watoto ili kufanya majadiliano yanayolenga kutoa elimu ya usalama katika ngazi ya familia na kupata chakula cha mchana pamoja nayo. Lakini pia tumepanga kufanya mafunzo kwa watoto kwenye madawati ya jinsia na askari wengine kwa ujumla, lengo likiwa ni kuwaongezea uwezo katika utoaji wa huduma za jamii kuhusiana na masuala ya ukatili wa jinsia na watoto. Tukumbuke kwamba kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba kila uhai una thamani, tokomeza mauaji na ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Hiyo ni kauli mbiu ya mwaka huu wa siku hizi 16. Kwa hiyo kupitia taarifa hii nitoe wito kupitia kampeni hizi za siku 16 za kupinga ukatili, Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma tunaitaka jamii iendelee kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu, hasa kuhusiana na masuala ya ukatili na pamoja na uhalifu mwingine. Lengo maadhimisho haya ya siku 16 pamoja na mambo mengine, kwanza ni kuongeza ushawishi kwa jamii ili tuondokane na vitendo hivi vya ukatili katika jamii ambayo inatuzunguka. Lakini pia tumepanga kufanya kwa maana ya kuelimisha jamii, ndio malengo ya maadhimisho ya hizi siku 16. Lakini pia ni kukemea na kuchukua hatua kwa pamoja ili kupinga ukatili kwa ujumla katika jamii ambayo inatuzunguka. Kwa jiji la Dodoma, kutokana na takwimu ambazo tunazo, ukatili ambao umekuwa ukijirudia, kwanza kuna masuala ya kwanza ubakaji, lakini pia kuna ukatili ambao vijana wadogo wanafanyiwa mitaani huko, na sio wengine tunashuhudia, ni mashuhuda, vijana wako mitaani huko wanatembea ovyo ovyo, pamoja na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, si kwa ukubwa kwa kiwango hicho, lakini takwimu zipo ambazo zinaonyesha kwamba matatizo hayo yapo hapa mkoani na mara nyingi yamekuwa yakiripotiwa kama katika madawati yetu, na pia yamekuwa yakishughulikiwa kwa kuchukuliwa hatua mbalimbali kwa wale ambao huwa wanahusika kwa njia moja au nyingine kufanya hivyo vitendo vya ukatili. Aidha wazazi wanawafanyia ukatili watoto au kuna wazee wanawafanyia ukatili wake zao. Wamekuwa wakiitwa kwenye dawati na kuelimishwa ili waweze kuondokana na vitendo hivyo vya kufanyana ukatili katika ngazi ya familia, lakini pia katika ngazi za jamii.
Mimi naitwa Paul Mabeja, niko Nipashe. Kwa jiji la Dodoma hivi karibuni kuliibuka vitendo vya ulawiti kwa watoto wa shule za msingi wafanyiwa na wanafunzi wenzao au pia na watu wale wa karibu. Labda kwa hizi siku 16 ambazo zinaenda kuadhimisha kupinga ukatili, labda nini mikakati ya jeshi la polisi pamoja na kuishirikisha jamii kukabiliana na vitendo hivi?
Asante. Jeshi la Polisi tumejipanga kama ambavyo nimesema awali, tutapita maeneo mbalimbali, tutapita maeneo ya vijiweni, tutapita katika nyumba za ibada, tutapita vyuoni katika shule za msingi, tutapita katika shule za sekondari, tutapita mpaka kwenye vyuo vikuu ili tuweze kutoa elimu kwa vijana katika maeneo hayo ili basi waweze kuachana na vitendo hivi ambavyo vimekuwa vikijitokeza mara kwa mara. Kwa hiyo tumejipanga, kikubwa tumejipanga kutoa elimu ili basi jamii ambayo inatuzunguka iweze kuachana na vitendo hivi vya kufanyana ukatili. Swali la mwisho.
Naitwa Hamida Ramadhani, naandikia Tanzania Daima. Mimi nilikuwa nataka kufahamu kwa siku za hivi karibuni katika mtaa wa Maili Mbili kulitokea hiyo kasumba kwamba watoto walikuwa wanafanyiwa hiyo vitendo vya kulawitiwa na wenyewe wakaanza kufanyiana wenyewe kwa wenyewe. Hiyo taarifa sisi tuliweza tuliifanya, lakini hatukujua kama jeshi la polisi mmefikia wapi, maanake ilikuwa kimya. Sasa nilikuwa nataka kujua mmefikia wapi.
Nashukuru kwanza kwa hilo swali. Kimsingi hiyo taarifa haijatufikia na ndio maana tutaingia mitaani kutoa elimu ili kama taarifa kama hizo zipo mitaani ni vizuri kuja kuzitolea taarifa ili tuweze kuzifuatilia na hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa wale ambao wanakuwa wanajihusisha na vitendo hivyo vya kuwafanyia watoto ukatili. Lakini kiujumla hilo swala kwetu katika vituo vyetu vya polisi halijaripotiwa, na ndio maana tunajikita zaidi kutoa elimu kwa jamii Inatuzunguka ili vitendo kama hivyo viripotiwe na hatua stahiki ziweze kuchukuliwa dhidi ya hao ambao wanakuwa wanajishughulisha na vitendo hivyo vya kufanyana ukatili.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.